Ukifuatilia rekodi za Afrika Mashariki, timu zote sisi ndio wenye rekodi kubwa kuliko timu yoyote. Sisi tushachukua ubingwa wa Tusker, kama nyinyi hamjazaliwa, labda mlikuwa wadogo nyinyi. Tusker toka lianzishwe mara nne mpaka likafungiwa.
Rekodi si zipo?
Mara ya mwisho mimi nachukua mikononi mwa Yanga CCM Kirumba, Musa Hassan Mgosi anasazisha goli dakika 89. Musa Hassan Mgosi tunaenda penalti, Kaseja anafichia mbili mpaka likafungiwa ile kombe, kombe la Tusker. Hili kombe alojisifia Yanga, si nimechukua, si nimeitwa nje kwenyewe na kulichukua Uganda. Sasa Uganda si Kagera ile Tanzania. Sasa umechukua kombe Tanzania unajisifia nimechukua kombe nje. Kagame tumechukua mara sita. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ndo tunazamana kuleta ili kombe, sio timu nyingine. Hata vitabu vya karne vimeandika timu italeta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba, sio timu nyingine.
Vitabu
Vitabu wenyewe vimetabiri. Wewe bishana na kitabu cha Mungu.
Wapi?
Vitabu vimeandikwa, kasoma Ufunuo huko utajua hayo mambo.
Ufunuo ngapi?
Ah, mimi siwezi kukutajia wewe, katafute usome. Kitabu kimetabiri kwamba Simba ndio italeta ubingwa wa Afrika hapa. Wewe uje ubishe wewe Yanga. Na ndio maana tumekuja na mfumo wa ubaya ubwela. The bad is back unstoppable.
Eh?
Ndio sisi.
Kwamba
Ubaya ubwela. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati la roho mbaya. Kazi yetu si kubwa, nisikilize.
Umezungumzaje hapo kwa Kiingereza?
Kazi si kubwa, mimi ndio mwenyekiti wa ubaya ubwela, mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio nipo katika kamati ya roho mbaya. Kazi yetu si kubwa, kuwanyima furaha Yanga msimu huu. Yaani tunahakikisha mwana Yanga wote acheki mpaka msimu unaisha. Sisi ndio tumepewa hiyo kazi.
The bad?
Bad is back unstoppable. Yaani sisi ndio tumepewa hiyo kazi. Na mimi ndio mwenyekiti. Si kazi yetu ni kublock. Kazi ya kwanza imetiki, tumeweka tiki. Kazi ya kwanza kuhakikisha Yanga ingii robo finali na tumehakikisha tumeua. Shughuli imeisha. Zimebaki kazi mbili tu. Kumzuia Yanga asichukue kombe la FA na kumzuia Yanga asichukue kombe la nini? La ligi kuu. Shughuli imeisha. Sisi tuna kazi kubwa tu kumblock Yanga tu, ndio kazi yetu. Sisi furaha yetu, yani furaha yetu si kubwa. Tukiona mashabiki wa Yanga anasikitika, sisi ndio tunafurahi, tuna enjoy. Kazi yetu sisi ni moja tu.
Wanasema wao mambo yakiwa magumu alhamdulillah nyingi kweli.
Nani? Sikiliza. Ujue kuna kitu lazima mkielewe jamani. Katika dunia tena kufunzeni kitu nyinyi waandishi. Hamna kitu kibaya kama kumletea dharau Mwenyezi Mungu aliyokuumba wewe kwa mikono yake. Mungu si katuumba, alafu pia kwa mfano wake yeye. Leo hii wewe unamwomba Mungu, unamwabudu vizuri, anakubariki, anakujali, akijaa unakuja unashinda hatiki hapa. Jioni unaenda kuhangaika tena, unaenda tena kufanya dhambi. Kwa hiyo kama unafanya tena dhambi, unarudia dhambi, Mungu anakulana anakupa laana kubwa. Ile mechi ya jana Dube tu kashinda. Yaani ile kashinda tu kwa bahati mbaya. Dube hawezi kufunga. Ile kashinda kwa bahati mbaya mwenyewe aamini. Kwa hiyo kuna muda acheni kumkosea Mungu, tufanyeni ibada. Kama unafanya ibada, rudi kweli kwa Mungu, acha kumchezea Mungu. Yanga wanamkosea sana Mungu, alisema acheze na malaika, sisi tuletwe shetani, mara sisi tufanye nini? Tufanye nini? Wamepewa laana, ile laana ya mwaka Yanga wairuki. Nakwambia sina kuhakikishia. Yanga haruki ile laana. Laana kubwa wamepewa na Mungu, wameshushiwa bonge la gharika msimu huu. Kazi wanayo.
Bana.